Yeah, shalom everybody. Mungu akubariki sana. Mbele zako ni mtumishi wa Mungu Florian Kingili, mwanzilishi wa makanisa ya Jesus Embassy. Yeah, nataka na natamani siku ya leo nikushirikishe somo ambalo litahamisha maisha yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na leo siku nyingine ambayo Mungu ametupa muda tumzungumzie Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake. Tumzungumze Roho Mtakatifu katika utendaji wake. Tuna somo letu YouTube tumemzungumzia Roho Mtakatifu kama rafiki. Lakini leo nataka nikugusie Roho Mtakatifu katika utendaji kazi wake. Wakristo, zawadi Mungu aliyowaachia ya Roho Mtakatifu, wengi hawamjui, hawamuelewi, hawamfahamu hata jinsi anavyotenda kazi. Nataka nizungumzie Roho Mtakatifu katika nafasi kubwa mbili. Ukisoma katika Yohana 20:21 mpaka 22, utamwona Yesu Kristo anawaita wanafunzi wake. Biblia inasema akawavuvia, akawaambia pokea Roho Mtakatifu. Biblia ya Kiingereza inakwambia akawapuliza, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hiyo ni Yohana 20:21 mpaka 22. Lakini ukija kwenye Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, anakuambia mafuta yakaayo ndani yenu yatawafundisha yote. Mafuta yakaayo ndani yenu. Nataka nimzungumzie Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Roho Mtakatifu ndani ya mtu mwamini. Hapa tunapoona Roho Mtakatifu katika Yohana 20:21 mpaka 22, Yesu Kristo anapowavuvia wanafunzi wake anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyokuwa anaachiliwa hapa ni Roho Mtakatifu wa sawasawa na Yohana wa kwanza 1 mstari wa 27. Yaani ni mafuta yanayokaa ndani. Roho Mtakatifu anayekaa ndani. Sasa huyu Roho Mtakatifu anayekaa ndani, pale mtu anapomkubali Yesu Kristo kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anapojazwa na Roho Mtakatifu, moja kwa moja anajazwa na Roho Mtakatifu wa ndani. Kwa Roho Mtakatifu wa ndani kazi yake kubwa ni sawasawa na Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27. Kazi yake kubwa ni kufundisha, kukuelekeza. Sawasawa na Yohana 14 mstari wa 26. Utaona anawafundisha kweli yote. Lakini Roho Mtakatifu huyu anayekaa ndani ni kukuhakikishia wewe kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya muamini ni kumhakikishia muamini kuwa safari yako ya mbinguni, mahusiano yako ya wewe na Mungu yako vizuri. Lakini Roho Mtakatifu huyu anayekaa ndani, akiingia ndani ya mtu, lengo lingine ni kuzibadilisha tabia za muamini kutoka zile tabia za kale na kuwa tabia za Kristo Yesu. Kumfanya tabia za muamini zibadilike. Sawa sawa na Galatia 5 mstari wa 22, utaona Roho Mtakatifu anavyoingia ndani ya mtu, anaanza kuzalisha matunda. Utaona upole, utaona kiasi, utaona uvumilivu, matunda yanaanza kuzaliwa. Roho Mtakatifu anayekaa ndani anakupa wewe tabia za kiungu na anakuhakikishia wewe safari yako ya kwenda mbinguni. Yesu Kristo anasema atawafundisha yote, atawaelekeza yote, lakini vile vile anadumisha mahusiano yako wewe na Mungu. Wewe pekee unaweza kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kuwasiliana vizuri na Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Atakuelekeza hii ni dhambi, atakuelekeza haya ni mabaya. Huyu ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani. Utashangaa ukizini, unasikia ndani yako kuumia. Unashangaa ukiiba, unakosa amani. Huyo ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu wa ndani. Anakufundisha sasa, hicho unachokifanya sio sawa, hicho unachokigusa sio sahihi. Anakushuhudia kwa habari ya Yesu Kristo. Anakushuhudia kwa habari za hukumu, akikuonyesha wapi ufanye na wapi usifanye. Huyu Roho Mtakatifu wa ndani ni kwa ajili yako peke yako. Ni kwa ajili yako peke yako. Ni kwa ajili yako peke yako. Akihakikisha mahusiano yako ya wewe na Mungu, wewe na Mungu. Anakuhakikishia safari yako ya mbinguni. Na Roho Mtakatifu wa ndani anaweza kutoka, anaweza kukuacha.
Yeye ni mpole sana. Unapotenda dhambi inaharibu Roho Mtakatifu wa ndani, inaharibu uongozi wake, inaharibu kutembea na wewe. Huyu ni Roho Mtakatifu katika utendaji kazi wa ndani yako. Namzungumzia Roho Mtakatifu katika utendaji kazi ndani yako. Ana kazi nyingi sana. Kazi yake ni kukupeleka kwenye maandiko ya Biblia. Ndiye atufundishaye kwa habari za Mungu. Ndiye amfunuaye Yesu katika maandiko. Huyu si kwa ajili ya miujiza, huyu si kwa ajili ya kalama. No, huyu ni kwa ajili ya kukuhakikishia safari yako ya mbinguni. Ndio maana anasema mafuta yakaayo ndani yenu yatawafundisha, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Atawafundisha kweli yote, atawashuhudia hukumu, atawaongoza, atakuwa mfariji kwenu, ni Roho Mtakatifu ndani. Atakuwa msaidizi kwenu, ni Roho Mtakatifu ndani. Jitahidi kujenga mahusiano yako mazuri na wewe na Roho Mtakatifu, ili akae ndani yako katika wingi na ukamilifu na uzuri. Inakuhakikishia maisha yako ya mwili na ya kiroho hayatakuwa kawaida, kwa sababu atakuelekeza katika vitu vyote, kwa sababu umempa nafasi. Unawezaje ukamtunza Roho Mtakatifu ndani yako? Ni kukimbia maisha ya dhambi na kuwa mtii kwa habari yake. Kukimbia maisha ya dhambi na kuwa mtii. Roho Mtakatifu ndani yako atakaa katika uaminifu. Dhambi inamhudhunisha, dhambi inamzimisha, dhambi inamuondoa. Hutii unamfurahisha, hutii unampa nafasi ya yeye kukuongoza kesho tena. Kutokuwa mtii kunamhuzunisha, kwa sababu utaongozwaje, utasaidiwaje kama wewe hutaki kusikia? Kwa it means atakuwa anafanya kazi bure. Akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini ukija moja kwa moja katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, utashangaa tena Roho Mtakatifu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba, naye ni Roho Mtakatifu akishawajilia. Sasa huyu Roho Mtakatifu wa Matendo 1:8 ni Roho Mtakatifu juu, anakuja kwa ajili ya kazi ya kumshuhudia Kristo, anakuja kwa ajili ya wito, anakuja kwa ajili ya karama. Roho Mtakatifu juu anawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu. Na huku kwenye Yohana 20:21 ameshawapa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu wa pili huyu ana kazi gani? Akawaambia kisha waajilia huyu Roho Mtakatifu ndio mtakuwa shuhuda wangu katika Yerusalemu, katika Samaria, katika Yunani na miisho ya nchi. Kwa huyu Roho Mtakatifu wa juu yako anakuja na nguvu. Ni nguvu ya kutimiza wito, ni nguvu ya kutembea katika karama. Utaiona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 pale ukianza kusoma, utaanza kusoma karama za Roho Mtakatifu. Karama zote za Roho Mtakatifu zinafanya kazi na Roho Mtakatifu wa juu. Lakisho pakaraba boria mando stop rekete kosha. Ukija ukasoma Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38 kwenye Biblia ya Kiingereza wanasema how God anointing Jesus Christ of Nazareth by the Holy Ghost and the power. He went about in the doing good and healed all who oppressed by Satan. Biblia ya Kiswahili inasema kwa habari za Yesu Kristo, jinsi Mungu alivyomtia mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya, akifanya kazi njema na kuponya. Kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye anaachiliwa katika Matendo 10:38 juu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya utendaji kazi. Ndio maana tunaona anaponya, ana nguvu. Sawa sawa na Matendo ya Mitume 1:8, wanampokea huyo Roho Mtakatifu, ile ahadi, ili wapate nguvu za kwenda kushuhudia, ili wapate kwenda kutoa mapepo, ili wapate kwenda kuponya wagonjwa, ili wapate kumwannounce Jesus, ili wapate kutabiri.
Kwa unapoona una uwezo wa kutabiri, unatembea katika uponyaji, unatembea katika miujiza, huyu si Roho Mtakatifu wa ndani. Huyu ni Roho Mtakatifu wa juu, yupo kwa ajili ya utendaji kazi wa kumshuhudia Kristo, wa kumtangaza Kristo. Huyu hahusiki kabisa na kwenda kwako mbinguni. Anahusika na wito wa Mungu. Huyu anahusika na kalama ambazo Mungu ameweka ndani yako. Anakuja kwa ajili ya kulikamilisha kanisa. Huduma itende kazi ndani yako inamhitaji Roho Mtakatifu anapokuja na karama kuipush huduma. Umepewa huduma kwa nabii, anakuja na karama, anaziweka ndani kwenye ile huduma na huduma inaanza kufanya kazi. Sidhani kama kuna mtu mmoja ananielewa. Na Roho Mtakatifu wa juu yeye anaasiliwa na vitu vingi sana. Namba moja, anaweza akaasiliwa na mazingira uliopo. Namba moja, anaweza akaasiliwa na mazingira uliopo. Tunamwona Yesu Kristo anakwenda Nazareti. Biblia inasema hakufanya miujiza mingi Nazareti kwa sababu Roho Mtakatifu wa juu hakutenda kazi. Kwa sababu ya mazingira ya Nazareti, kuna watu wasiomwamini Kristo. Kwa sababu eneo la Nazareti sio eneo la wito wa Yesu Kristo. Lakini tunamwona Yesu Kristo huyo huyo akiwa Galilaya, Roho Mtakatifu wa juu anatenda kazi, miujiza. Biblia inasema akaponya wote akiwa Galilaya. Kwa Roho Mtakatifu wa juu anaweza akazuiliwa utendaji kazi wake kwa mazingira fulani uliopo. Sijazungumza dhambi. Yeye dhambi haimwasili. Na watumishi wengi wanashangaa kabisa. Anadhini leo kesho natabiri. Anadhini leo kesho naponya. Sio tu ni huruma za Mungu, lakini Roho Mtakatifu wa juu haasiliwi sana na dhambi. Lakini unakuwa unamuua Roho Mtakatifu ndani. Wewe unajua baadaye utatembea kama kipofu kwenye hiyo huduma. Wewe unajua hizo karama zitashindwa kutenda kazi katika ubora wake na ukamilifu wake, kwa sababu umechafua mafuta ya ndani. Kwa Roho Mtakatifu wa ndani ni mafuta ya ndani ya kufundishayo kwenye kazi yoyote ile. Lakini Roho Mtakatifu wa juu ni utendaji kazi, nguvu ya kutimiliza kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Lakini haya mafuta ya juu yanaweza yakaasiliwa na watu wa karibu yako. Ni nani unamweka mtu karibu? Kumpromote mke wako kama una kanisa, kumpromote mke wako kwenye nafasi ambayo Mungu hajampa, kupromote marafiki kwenye nafasi ambazo Mungu hajawapa, yanaweza kaasili mtembeo wa Roho Mtakatifu wa juu. Ukashangaa miujiza imekata, ukashangaa karama zinashindwa kufanya kazi kwa sababu ana uwezo wa kuasiliwa na mazingira. Kwa nini nayafundisha haya kwa muamini? Hakuna muamini asiyekuwa na karama. Hakuna muamini asiyekuwa na wito. Nataka au natamani utendaji kazi wako wewe na Roho Mtakatifu uongezeke na kudumu. Nina vitu vingi sana kwenye somo hili, nilitamani tu share vingi sana. Lakini naomba upokee hivi ambavyo Roho Mtakatifu anataka ujifunze katika siku ya leo. Ninajua kabisa maisha yako hayatobaki kama yalivyo. Nimezungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu kwa ajili ya mahusiano, na nikazungumza Roho Mtakatifu juu ya mtu kwa ajili ya huduma, karama na utendaji kazi. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Be filled with Holy Spirit. Jazwa na Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Kalama za Roho Mtakatifu zikafanya kazi yako, kazi zake. Mahusiano yako ya wewe na Roho Mtakatifu yakaongezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jakuzo Malagabrodia Antakozea. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Be filled with Holy Spirit. Be filled with Holy Spirit. Be filled with Holy Spirit. I activate a gift of the Holy Spirit in you. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na narejesha mahusiano yako wewe na Roho Mtakatifu tena. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ya, ni mtumishi wa Mungu Florian Gingili, mwanzilishi wa makanisa Jesus Embassy. Unaweza kuuliza mtumishi wa Mungu tutakupata wapi? Kokote unakotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda magari ya kukufikisha Tegeta Skanska. Tegeta Skanska. Ukishuka hapo utauliza kwa Mzee Leshea au ukumbi wa kanisa la Ukombozi zamani.
Au unaweza ukapiga kwenye namba zetu ambazo zinapita hapo kwa ajili ya maelekezo zaidi, na utafika siku ya Jumapili ibada ya kinabii, utauona mkono wa Mungu. Shalom. God bless you.